Rahmani Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni kipindi cha mawaidha ya Kiislamu. Alhamdulillahi alladhi anzala alaina kitabahu alkarim wa talaba minna tilawatahu ana al-layli wa atrafa an-nahar wa an natafahama ta'wilatihi wa ma'anihi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan khayri man talahu wa fassarahu wa waddahahu wa ala alihi wa ashabihi alladhina saru ala nahji wa damu ala dusturihi, amma ba'd. Wapendwa watazamaji wetu wa kipindi chetu cha mawaidha ya Kiislamu, leo mpo nami ndugu yenu Khamis Abbas Mtupa, Imamu Masjidi Quba, msikiti uliopo mtaa wa Mwanalugali, kata ya Tumbi, wilaya ya Kibaha, mkoa wa Pwani, na shekhe wa mkoa wa Pwani. Leo maudhui yetu tutazungumzia utukufu wa akili nyuma ya sheria. Utukufu wa akili nyuma ya sharia. Ndugu watazamaji wetu mnaofuatilia kipindi hiki kupitia kituo chetu cha kitaifa pendwa TBC1, katika kitu kitukufu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumbia mwanadamu ni akili. Mwenyezi Mungu ameipa uhuru akili wa kusafiri masafa yasiyokuwa na mipaka. Akili isafiri katika kutafakari, akili isafiri kisayansi, kiteknoloji, akili isafiri, iendelee kusafiri tu akili. Na bila kuisafirisha akili, leo hata mimi hapa nisingeonekana, tungekuwa katika ulimwengu ule ule wa kale zilizopita. Mimi hapa nisingeonekana na wala wewe hapa usingeniona na wala hivi vifaa visingekuwepo. Lakini kwa sababu ya kuisafirisha akili iliyokuwa tukufu katika maumbile ya mwanadamu, leo tunakuta uvumbuzi wa vitu vyepesi ambavyo vinarahisisha mawasiliano katika dunia yetu. Lakini akili hii ambayo Mwenyezi Mungu ameiwekea uhuru wa kusafiri bila mipaka, ni yeye Mwenyezi Mungu pia ameidhibiti akili. Kuna baadhi ya mambo hata akili ikiona kwamba ina uwezo wa kuyatenda, Mungu anaisimamisha akili kwamba haya usiyatende, haya usiyafanye. Lakini si hivyo, akili inatakiwa ifike mahala iwe na uhuru wa kujitetea, iwe na uhuru wa kujitetea. Na hili ni jambo ambalo ndilo tunalotaka kulikumbusha leo katika mada hii, nafasi ya akili, heshima ya akili katika kutafakari yale mambo ya kiakili. Ikifika sasa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akili itasimama, itastop. Lakini lazima akili ichemke, lazima akili ifanye kazi. Kitu cha kuizuia akili ni katazo la Mwenyezi Mungu, katazo la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tuone hiki ambacho ninachokisema kupitia mifano ndani ya Qur'an. Katika Suratu Maryam aya ya 16 hadi aya ya 21, Mwenyezi Mungu anatupa kisa kifupi ili tupate hiki ambacho tunachokikusudia. Wadhkur fil kitabi Maryam idh intabadhat min ahliha makanan sharqiyya, kumbuka kisa cha Maryam, kumbuka katika kitabu cha Maryam pale ambapo alipojitenga na watu wake upande wa mashariki. Fatakhadhat min dunihim hijaba, akajitengenezea stara. Amejitenga na watu wake na huko akajitengenezea stara maalum. Arsalna ilaiha ruhana, akiwa huko katika stara yake na hifadhi yake tukampelekea roho wetu mtukufu ambaye ni Jibrilu. Fatamathala laha basharan sawia, akajifananisha na mtu aliyekuwa sawasawa kabisa, malaika Jibrilu. Bi Maryam alipomuona mtu anamfata kule ambako yeye amejifanyia stara hifadhi, Asema mimi kule nimetoka mjini kuwakimbia watu, kukimbia ghasia, fujo za watu, haya na yale. Leo huyu mtu bado ananifuata huku huku nilipokuja kutafuta hifadhi na stara. Akaanza kujihami. Qalat, akasema Bi Maryam, inni a'udhu birrahmani minka, mimi ninajilinda kwa Mwenyezi Mungu kwako wewe. In kunta taqiya, ukiwa wewe ni mcha Mungu, ikiwa wewe ni mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu. In ni harfu sharti, jawabu lake fa'tazilni, jiepushe na mimi, jitenge na mimi. Ikiwa wewe ni mcha Mungu basi usinikaribie mimi. Lakini yule mtu alimwambia Bi Maryam, qal, akasema innama ana rasulu rabbiki, hakika mimi ni mshenga wa Mola wako. Liahaba laki ghulaman zakia, nikuzawadie kijana mtoto aliyekuwa mtakasifu. Qalat, akasema Bi Maryam. Hapa sasa naomba watazamaji wangu tuone namna gani Bi Maryam anavyoisafirisha akili katika yale mambo ambayo akili ni lazima ihoji, yani nafasi na utukufu wa akili katika kuhoji mambo ambayo akili yenyewe inakulazimisha uhoji. Usipofanya hivyo, vijana wanasema utapigwa, utadanganywa, utaingizwa mkenge, utaingizwa chaka. Akili ni lazima ihoji katika yale mambo ya msingi. Ikifika mahala ikizuiwa sasa na Mwenyezi Mungu, akili inasimama. Lakini akili lazima ivuke mipaka katika kutafakari. Hakuna cha kuizuia akili kuhoji isipokuwa neno la Mwenyezi Mungu, neno la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata kama litakuwa linapingana na akili yako, muda wa kuwa limetoka kwa Mungu, limetoka kwa Mtume, akili hapo itastop. Kwa hiyo Bi Maryam yeye amejitenga, anakuja mtu anamwambia nikuzawadie utapata mtoto. Bi Maryam kwa akili ya kimaumbile aliyoumbiwa na Mwenyezi Mungu anajua formula, anajua hisabu za kupata mtoto, kwamba hisabu ya kupata mtoto hawezi akapata mwanamume peke yake, yani kajifungia mwanamume peke yake akapata mtoto. Hawezi akapata mtoto mwanamke ambaye kajifungia peke yake. Hesabu ya akili inakataa. Nafasi ya akili nyuma ya sheria, nafasi ya matumizi ya akili waraa sharia, nyuma ya sheria. Kwa hivyo Bi Maryam akaanza kuleta hoja za kiakili. Qalat, akasema anna yakunu li ghulam, vipi mimi nitapata mtoto? Walam yamsasni bashar, na hali ya kuwa hajanigusa yeyote, na hali ya kuwa mimi sijafanya mahusiano yanayosababisha kupatikana mtoto. Hivi katika matumizi ya akili eneo hili leo, wangapi wanapoteza vipato, wangapi wanapigwa, wangapi wanaibiwa kwa kuambiwa utapata kitu fulani. Kama akili yake angeiharik, angeitikisa kidogo, asingeweza kuingizwa mkenge, asingeweza kuibiwa hicho alichokitoa. Lakini ni kwa sababu kaidumaza akili, kaifanya akili ilale, isifanye ile nafasi yake aliyoipa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaumizwa, tunaingizwa katika mambo ambayo akili tungeisafirisha kidogo tu, basi tusingeweza kuingia katika majanga hayo. Kwa hiyo Bi Maryam anamhoji yule mshenga, anna yakuna li ghulam, vipi mimi nitakuwa na mtoto? Vipi nitakuwa mimi na mtoto? Walam yamsasni bashar, na hali ya kuwa hajanigusa kiumbe yoyote. Walam akubaghia, na wala mimi mwenyewe sijawa mtu wa ovyo, sijawa mwanamke baghaya, mwanamke wa kujiuza, mwanamke wa kujirusha. Mimi ni mtu ambaye najihifadhi. Sikiliza jibu la yule mshenga Jibrilu akiwa anayasema maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qal, akasema Jibrilu, qala kadhaliki, hicho unachokisema ndicho. Jibrilu kupitia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anathibitisha weledi na werevu wa akili ya Sayyidatu Maryam, ya Bi Maryam mama wa Isa, kwamba wewe akili yako ilivyofikiri, ilivyowaza, ilivyosafiri, kwamba huwezi ukapata mtoto ili hali hujaguswa, ili hali hujasababishiwa sababu za kupata mtoto. Qala kadhaliki, hicho unachokisema ni hivyo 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 hivyo, wala hujaenda kombo. Lakini sasa Qala rabbuki, Mola wako amesema. Hapa sasa akili inasimama. Inapokuja qala rabbuki, Mola wako amesema, huwa alayya hayyin, jambo hilo la kukupa mtoto bila kuguswa kwangu mimi ni ize jepesi kabisa. Hapa sasa akili inasimama. Akili sasa isilete ubishi pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anathibitisha kwamba anaweza akampa mtoto mtu bila ya kuguswa, lakini Bi Maryam aliisafirisha ile akili. Kwa ilivyo hapa, kama kungekuwa hakuna nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Bi Maryam alikuwa ameshinda. Huyo mtu hata kama angemwambia mimi nitakupa mtoto kwa staili ya kutoguswa Bi Maryam, Bi Maryam alikuwa ameshinda. Maana yake amejinusuru, akili yake ilikuwa imeshamuokoa. Je, sisi wanadamu tunazitumia akili zetu kuhakikisha kwamba tunajinusuru sisi wenyewe, tunawanusuru wengine, bali hata kuinusuru nchi yetu kwa kutumia akili tu? Ikiwa Bi Maryam alisafirisha akili mbele ya kiumbe ambaye kumbe ni malaika Jibril, alipomwambia kwamba nimekuja kukupa habari njema, utapata mtoto. Bi Maryam akili yake haraka kaisafirisha, vipi nipate mtoto ili hali sijaguswa? Kwa sababu kanuni na formula ya kupata mtoto haiko hivyo. Ni lazima viumbe wawili, tena sio wanawake kwa wanawake wala wanamume kwa wanamume, ni lazima mwanamume na mwanamke washie mgusano wao ndipo kupatikane mtoto. Sasa mimi sijalifanya hilo jambo, na niambiaje nitapata mtoto? Malaika Jibril kupitia Qur'ani naye akathibitisha, qala kadhalik, akasema hilo unaolisema ni sahihi kabisa, lakini qala rabbuki, Mola wako amesema, huwa alayya hayyin, jambo hilo kwangu ni jepesi kabisa, hilo jambo ni jepesi kabisa kwangu mimi, wala halina matatizo yote. Hilo jambo la wewe kupata mtoto ni jambo ambalo jepesi kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo huu ni mfano wa kwanza tunauona kwamba nafasi ya utumiaji wa akili nyuma ya sheria. Twende katika mfano wa pili, 8:9 Maryam, Suratu Maryam hiyo hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa kisa cha Nabii Zakaria. Zakaria baba yake mzazi Yahya, yeye alikuwa na umri wa zaidi ya miaka 90 na mkewe hivyo hivyo, na walikuwa hawajapata mtoto. Mwenyezi Mungu anasema, ya Zakaria inna nubashiruka bighulami, ewe Zakaria, sisi tunakupa habari njema kwamba utapata mtoto. Ya Zakaria, ewe Zakaria, inna nubashiruka bighulam, sisi tunakupa habari kwamba utapata mtoto. Ismuhu Yahya, jina lake ni Yahya. Huyo mtoto jina lake ni Yahya, jina lake ni Yahya huyo mtoto. Lam naj'al lahu min qablu samia, hatujawahi kumpa jina la Yahya mtu yoyote kabla ya Yahya huyu ambaye tutakupa wewe. Nabii Zakaria hapa sasa anaanza kuisafirisha akili, anaanza kuisafirisha akili Nabii Zakaria. Na hapa anaisafirisha akili kwa kujitathmini yeye umri aliyokuwa nao na kumtathmini mke wake umri aliyokuwa nao kwa akili ya kimaumbile yaliyokamilika. Huu umri niliokuwa nao mimi miaka 95 na ushe, na umri aliyokuwa nao mke wangu miaka 90 na ushe, kupata mtoto ni jambo gumu. Kupata mtoto ni jambo gumu. Na walipoambiwa habari hiyo hawakuzidumaza akili zao kwamba hapa bana sisi tumeambiwa tutapata mtoto kwa umri huu. Wakaanza kusema alhamdulillah, alhamdulillah, tutapata bana mtoto, tutapata mtoto. Wakaanza kufurahi. Walizisafirisha akili zao kwamba akili kwanza lazima zifanye kazi katika mazingira haya, inawezekana. Wakasema nini? Qala rabbi anna yakunu li ghulam, akasema ewe Mola wangu, vipi mimi nitapata mtoto? Wa kanat imraati aqira, ilhali mke wangu ni tasa, maana yake hajapata mtoto miaka yote, na umri aliyokuwa nao hivi sasa ni vigumu kupata mtoto. Waqad balaghtu min alkibari itiya, na mimi nimefikia umri mzito wa uchovu, na mimi nimefikia umri wa utu uzima, nimeshavunjika vunjika, sijiwezi.
mke wangu ni tasa, na mimi mwenyewe pia nimefikia umri wa utu uzima, vipi tutapata mtoto? Qala kadhalik, akasema malaika, kadhalik, hicho anachokisema ni sawa. Huyu huyu aliyekuja kumpa bishara Mtume Zakaria kwamba atapata mtoto ndio huyu huyu alomjia Bi Maryam kumpa bishara atapata mtoto Isa ibn Maryam. Bi Maryam alifika mahala naye alijenga hoja ya kiakili, vipi nipate mtoto wa hali hajanigusa mtu? Akili yake kaifikisha, kaisafirisha. Malaika Jibril akamwambia unachokisema ni sawa, lakini Mola wako amesema. Hoja pale ya kiakili ikawa imekufa. Na hapa Mtume Zakaria na yeye pia kabashiriwa atapata mtoto, ameisafirisha akili kwamba mimi ni mtu mzima na mke wangu ni tasa, tutapata vipi mtoto? Malaika Jibril kawaambia hicho mnachokisema katika akili ya kimaumbile ni sawa sawa kabisa, lakini qala rabbuka, Mola wako amesema. Hapa sasa tunaondoa akili nafasi yake. Ikiwa Mungu sasa amesema, maana yake hata wakiwa na umri wa miaka 1000 Mungu anaweza akakupa mtoto katika umri huo huo. Mungu anaweza akakupa jambo lake katika umri huo huo ambao katika akili ya kawaida ni jambo linakuwa gumu kupatikana. Nafasi ya akili, namna gani wanadamu tunavyotakiwa tutumie akili? Yani kama tutatumia akili, maana yake tutakuwa na amani ndani ya nafsi, tutakuwa na amani ndani ya familia, tutakuwa na amani kubwa ndani ya nchi zetu, kama watu tutazitumia akili zetu ipasavyo. Hatutokea kidudu mtu wa ndani wala nje akakushawishi wewe akakuingiza wewe mkenge kwa sababu ya kutumia akili yako ipasavyo. Kwa hiyo Nabii Zakaria akaisimamisha akili yake baada ya kuambiwa qala rabbuka huwa alayya hayyin. Neno hili hili pia aliambiwa Bi Maryam, qala rabbuki huwa alayya hayyin, amesema Mola wako jambo hilo ni jepesi kwangu la kuwapeni mtoto mkiwa na umri wa miaka zaidi ya 90. Na kweli akaja kupatikana mtoto Zakaria, Yahya. Mfano wa mwisho kwa haraka haraka tumchukue Nabii Ibrahim, Mtume Ibrahim alayhi salam. Nabii Ibrahim na yeye pia alikaa umri mkubwa na mke wake yule Mama Sara bila ya kupata mtoto. Alikaa umri mkubwa sana bila ya kupata mtoto. Siku moja wakamtembelea wageni watukufu Nabii Ibrahim. Wageni hawa walikuwa wanaongozwa na Mtume Ibrahim, walikuwa wanaongozwa na malaika Jibril. Wakafika nyumbani kwa Ibrahim. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika 24:30 Adh-Dhariyati anatufahamisha kwamba hal ataka hadithu dhaif Ibrahim al-mukramin, hivi imekujia simulizi, story, hadithi, kisa cha wageni wa Ibrahimu waheshimiwa. Imekujia habari hiyo ya Muhammad. Idh dakhalu alayhi faqalu salama, walipoingia nyumbani kwa Ibrahim na wakatoa salamu, salamu alaikum. Qala salam, naye akajibu wa alaikum salam. Qaumu munkarun, lakini ni watu ambao walikuwa wageni hawajulikani kwa pale Ibrahim. Alichofanya kwanza, akafanya kile kitu ambacho akili inataka ifanye. Yaani kuna mambo hayo ya maumbile, anapokujia mgeni unamjua humjui, kitu cha kwanza mpe ukarimu, mjibu vizuri, kwa sababu humjui yule mgeni katoka wapi, ni nani, ana nafasi gani. Tanguliza utu, tanguliza ubinadamu. Faragha ila alihi, akaenda haraka uwani. Fajaa biijlin samin, akarudi na mnyama na kondoo na mbuzi aliyenona kabisa. Faqarrabahu ilaihim, akawakaribisha, jamani, karibuni kwenye meza, mbuzi huyu hapa tayari ameshachomwa. Wale watu kwa kuwa ni malaika, japokuwa wapo katika umbo la kibinadamu, hawana sifa ya kula. Alipowaona hawali, qal, akasema na Ibrahim, ala taakulun, kwa nini hamli? Mbona hamli jamani, nimewafanyeni karamu. Faujasa minhum khifa, ikawapata hofu wale watu wa nyumba ile. Vipi hawa watu tumewakaribisha chakula kizuri, lakini mbona hawali? Qalu la takhaf, wakawatuliza, msiwe na pressure, msiwe na hofu, msipaparike. Wabasharuhu bighulamin alim, wakambashiria kijana mtaaluma kwamba Ibrahimu, utapata mtoto mwenye ilmu, utapata mtoto mwenye ilmu. Da, lile jambo wakati wanalisema tayari mke wake alikuwa ameshalisikia lile neno. Mama Sara alikuwa tayari ameshalisikia.
Yupo uwani, lakini kasikia zile bishara, na yeye baada ya kujiangalia umri aliyokuwa nao na kumwangalia mumewe, lile jambo likamshangaza, likamstaajabisha. Faaqbalat imraatuhu fi sarratin fasakkat wajhaha, ghafla akamjia mke wake Ibrahim katika ile eneo pale la sebuleni, huku amejishika kichwa kwa mshtuko. Qalat ajuzun aqim, akaingilia kati ile story akasema, jamani, kikongwe tena tasa atapata mtoto? Huyu mama mke wa Nabii Ibrahim anaisafirisha akili pamoja na utu uzima wake, kwamba hataki kupokea maneno ya kuingizwa mkenge. Tukafika mahala tukaambiwa, basi haya, tupeni mzigo ili tuweze kuwatengenezea mazingira ya kupata mtoto kama wanavyofanyiwa baadhi ya wanadamu. Waqalat ajuzun aqim, akasema jamani, kweli mtoto atapatikana kwa mtu ambaye ni kikongwe, kimezeeka, alafu ni tasa, hajapata mtoto katika maisha yake yote? Sikiliza jibu la wale wageni, qalu kadhalik, kwa sababu hapa alikwenda ile team, alikwenda na grupu nabii na malaika Jibril, alikuwa na wenzake ameambatana nao. Kule mwanzo ilikuwa qala, anajibu yeye, lakini hapa qalu kadhaliki, wale malaika wanaongozwa na Jibril wakiwa katika sebule ya Mtume Ibrahim wakasema, unachokisema ni sawa, jinsi ulivyoisafirisha akili yako, ulivyoitumia akili yako, hivyo hivyo katika umri uliokuwa nao, kwa akili ya kimaumbile ni ngumu kupata mtoto, lakini qala rabbuki, Mola wako amesema. Ya salam, majibu matatu haya. Qala rabbuki, Mola wako amesema. Muda wa kuwa Mungu amesema, akili inatakiwa isimame, hata kama ina uwezo wa kwenda mwendo kasi. Muda wa kuwa Mungu amesema, akili inatakiwa istop, kwa sababu wapo tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko nyuma, yupo mbele ya akili. Akili tena haina uwezo wa kusogea kule ambako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuelekeza. Qala rabbuk innahu huwal hakimul alim, hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kuyafanya majambo vile inavyopaswa, tena ni mtaalamu. Utaalamu wake Mwenyezi Mungu hauna kikomo. Wapendwa watazamaji wangu wa TBC1, nafasi ya akili nyuma ya sheria. Hii mifano mitatu tumetoa. Mfano Bi Maryam ameisafirisha akili yake pale ambapo amebashiriwa atapata mtoto, na yeye akahoji, akatengeneza hoja, vipi nitapata mtoto ili hali sijaguswa na mimi sio mwanamke wa hovyo mtaani hapa wa kujiuza, vipi nitapata mtoto? Akili ameisafirisha kwamba ni vigumu mtu kupata mtoto kama haujaguswa. Lakini ilipokuja hoja kwamba Mungu wako amesema, Bi Maryam akasimama. Je, hizi akili zetu leo duniani, pale ambapo Mwenyezi Mungu amesema hapa ni haramu, hata kama elimu imefika hapo, lakini elimu inapokutana na stop ya Mwenyezi Mungu, katazo la Mwenyezi Mungu kwamba hapa akili isimame, rudi nyuma, mbona tunakuta mtambuka akili hiyo hiyo ya kitaaluma inakwenda kule ambako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha. Na ndio maana hata ukirudi katika Iqra, amesema iqra, soma bila mipaka, soma puyanga katika kusoma, soma usiku na mchana, lakini akaweka bismi rabbika, kwamba hiki unachokisoma unapokuja kukitumia au kutokitumia, angalia bismi rabbika, jina la Mola wako. Hichi ulichokisoma, jina la Mola wako anaruhusu kukitumia kwake baada ya kukisoma? Kama haruhusu, basi unatakiwa kuacha. Sasa utakuta kwamba leo dunia kwa kutumia kwake akili, kuna mipaka ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka na kuizuia akili isivuke mipaka hiyo, lakini akili inatakiwa isafiri, kwa sababu kusafiri kwa akili ndiyo maendeleo ya mwanadamu. Akili kama haisafirishwi, akili kama haifikishwi kule ambako Mungu anataka, ulimwengu utastop, utasimama, na ulimwengu hutakiwi kusimama. Kwa hiyo hapa tunaona dauru la akli waraa sharia, nafasi ya akili nyuma ya sheria. Waislamu wa Tanzania, ulimwengu hivi sasa unatakiwa kutumia akili sana na Na haya ameyaleta Mwenyezi Mungu, afala tatafakkarun, afala tatadabbarun, afala tatadhakkarun, hivi hamkumbuki, hamtumii fikra, hamjipi maonyo kupitia akili mlizopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo akili ni lazima isafirishwe, lakini akili ni lazima ifike mahala isimame pale ambapo Mwenyezi Mungu amesema hapa sasa akili isimame, hata kama ina uwezo wa kutambuka, hapo akili lazima isimame. Akili ina uwezo wa kumfanya mwanamke kuwa na maumbile ya mwanamume. Hilo ni jambo ambalo akili hata kama ina uwezo nalo, muda wa kuwa Mungu amesema ni haramu, jambo hilo lisifanyike. Akili hata kama ina uwezo wa kumfanya mwanamume akawa na maumbile ya mwanamke kiakili na kitaaluma, jambo hilo hata kama linawezekana, muda wa kuwa Mungu kasema haramu kulifanya jambo hilo, basi akili lazima isimame, isiwe inapuyanga tu akili kama inavyokwenda hivi sasa. Muda wa kuwa akili na uwezo wa kufanya jambo fulani, basi inafanya hata kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza majambo hayo. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kuzitumia akili zetu katika mambo ambayo yanajenga amani na maadili ndani ya ulimwengu, na tuepushe kuzitumia akili zetu katika mambo ambayo yanavunja amani na maadili ndani ya dunia yetu. Ni mawaidha, nafasi ya akili, utukufu wa akili katika maisha ya mwanadamu, utukufu wa akili nyuma ya sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kipindi kimeletwa kwenu nami ndugu yenu Khamisi Abbas Mtupa, Imamu Masjid Quba, msikiti uliopo Mwanalugali, kata ya Tumbi, wilaya ya Kibaha, mkoa wa Pwani, na ni shekhe wa mkoa wa Pwani. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuongezee amani, aendelee kumpa afya njema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake wote. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.